MoyoWaMawingu.
Draw imechezwa na hatimaye tumefahamu timu zetu ambazo zimeingia robo fainali zimepata timu ambapo zinakwenda kushindana nazo ama kucheza nazo ama kukutana nazo. Sasa yako mambo mengi ya mashabiki wakidai kwamba timu hii imepata timu ngumu na timu hii imepata timu ngumu. Mimi nasema hakuna lisilowezekana chini ya jua, na kwenye tasnia hii ya soka kama tumeweza kufika robo fainali basi lolote linawezekana. Tumeweza kufika huko na tumekutana na timu ngumu. Yanga wamekutana na timu ngumu lakini wamefika robo fainali. Simba wamekutana na timu ngumu lakini pia wamefika robo fainali. Kwa hiyo sio jambo la ajabu Simba tukaisikia imeingia fainali. Lakini pia sio jambo la ajabu Yanga pia nao wakafika fainali, kwa sababu tunaona hatukuamini ama hatukutarajia kuona kama Yanga ingeweza kufika robo fainali kulingana na timu ngumu walizokutana nazo. Lakini pia hatukutarajia kuona Simba kama ingeweza kufika robo fainali kulingana na timu ngumu walizokutana nazo. Kwa hiyo hata kwa sasa Watanzania tusijivunje moyo kwamba timu zetu zimepata mechi ngumu, hapana. Bali sisi tuendelee kuzipa moyo timu zetu, tuzishangilie, tuzipe sapoti, tuhakikishe kwamba timu zetu zinakwenda kufanya vizuri. Na kwa bahati nzuri sana, mimi naweza kusema mwaka huu ni mwaka wa Tanzania kufanya vizuri kwenye tasnia ya mchezo, haswa kwenye football. Naamini wazi, maanake kila jambo linakwenda na bahati. Kwenye mpira pia kuna mambo mengi, pamoja na kujiandaa na mambo mengine yote, lakini bahati pia inakuwemo. Kwa hiyo kwa mwaka huu timu zetu zina bahati kubwa, tunaweza kusema kwamba zitafanya vizuri na zinaweza kuweka historia.
Sawa, shukrani sana.
Asante.